Tumeshachoshwa na habari zako za ajabu ajabu.
Achana na mimi chokolani, nitakuzingua.
Sometimes jidai I'm not a liar, wewe ndo chaguo langu.
Najua utanichukulia mimi kama chokolani.
I'm not a liar, wewe ndo chaguo langu.
Ila mimi nafahamu vizuri sana, ndio maana niko hapa. Kuna baadhi ya vitu naendelea kukamilisha kwa ajili yao.
Wewe ndo chaguo.
Mmoja anaitwa Karan, Arjun na Sanjan. Wale ni mapacha watatu. Hata kama kwanza mimi nimeingia kwa chokola kibahati mbaya.
Wewe kwa nini nani kapenda kuwa chokola?
Utasaidiaje kuonana na Arjun?
Umesahau kwamba anapokuwa Karan basi Arjun hakosi. Na wale ni watu ambao wanapendana sana.
Okay. Basi tutaongea nikirudi. Lakini tafadhali mama yangu.
Ni kweli natamani wale wazuri wawe nami yani every day. Kuwa sitamani.
Kuna mtu anaumiza akili yangu.
Sasa mama yangu, hivi ujue kwenye mapenzi. Ndio maana narudia kusema Mungu kaweka mwanaume aanze kupenda mwanamke.
Karibu yangu uwe mpenzi wangu, wewe unako kwenda kote.
Inasemekana yeye ameshushwa kutoka kwa Mungu na amekuja kuwa kama zawadi kwangu.
Ni mshenzi wa tabia eh? Unawezaje kunifukuza mimi kama
Malaika aliingia nyumbani kwangu leo.
Labda nife.
Nakuua sasa, nakuua.
Nataka kuniambia kuwa umemsaliti Sanjan.
Shut up, John. Unataka kwenda wapi Sonia? Umesahau kwamba leo ni siku ya zawadi kwa zawadi.
Tena usithubutu kutenda dhambi kubwa kama hiyo. Na usithubutu tena kunisogelea.
Na sitopenda tena, sitopenda tena.
Nini Sanjan?
Moyo wangu.
Najua hata ndoa haikupita. Right, kama ingekuwa imepita ndoa ingekuwaje? I swear. Na hapa kwa uwezo wa Mungu.
Tumepata taarifa juu ya swala zima la ubakaji.
Kwa kuwa mhusika mwenyewe yupo ambaye ameshuhudia kila kitu.
Na maana ulinzi hapa hospitali umeshindwa kumdhibiti huyo mhalifu.
Upande wangu ilikuwa ni pigo zito sana. Kitu ambacho kimepelekea niambie akili yangu kabisa kwamba nisifikirie tena swala la mimi kuingia kwenye ndoa kwa sasa.
Kwa hiyo kwa kauli hiyo unaoniambia ina maana kwamba umesusa uhitaji tena kuoa, si ndio maana yake?
Mimi sihitaji tena kuoa.
Nisikilize, nisikilize baba. Mimi kama baba yako, tafuta mke. Kama utaki kuoa, nenda utafute mji wako uishi huko. Sihitaji uendelee kuishi kiuni hapa, lakini hapa nataka uniletee mkwe wangu. Hilo nafikiri umenielewa.
Okay. Nimekuelewa. Tafadhali naomba usinicheleweshe. Hebu niambie, sasa kubwa ni nini?
Swala nilokuitia ni la kawaida tu, la kiudugu.
Ndio.
Ni kweli sababu uliokuwa nayo ni ya msingi sana, lakini unatakiwa urudi katika hali ya kibinadamu zaidi.
Ndio. Kivipi?
Angalia kaka, ni miaka 6 sasa mimi dada yako niko ndani ya ndoa yangu.
Ndio.
Nafurahia sana maisha, lakini wakati mwingine maisha naona machungu sana, hasa pale ninapojibaini kuwa sijabahatika kupata kizazi. Najiona kama mwanamke nisiyekamilika katika ndoa yangu. Najiona mwanamke nisiyokuwa na thamani ndani ya ndoa yangu. Na hilo ndio linanikosesha amani kabisa katika maisha yangu yote ya ndoa. Lakini kwa sasa Mwenyezi Mungu amerudisha faraja ndani ya moyo wangu. Kwani tangu nilipoanza kumlea mwanao, tangu akiwa kachanga mpaka sasa ana umri wa miaka 3, fikra zinanipelekea kama mwanangu mzazi. Nafarijika sana. Nikwambia kitu kaka.
Ndio.
Kubali ushauri wa baba kwa kutaka uoe. Kwani ni wewe pekee ambaye unaweza kuiendeleza hii familia. Unayo nafasi Kala. Hebu jiamini. Kizazi chako wewe ndio kizazi changu mimi. Angalia kaka. Tumezaliwa wawili tu mimi na wewe. Kwa nini usiitumie nafasi uliokuwa nayo kaka?
Sikutegemea kama ingefikia hatua ungeweza kuongea habari zinazokutia machungu kama hizo. Naomba usihuzunike sana sister. Haya ni ya kawaida tu. Ni ya kawaida. Na ulikuwa unapaswa uniambie tu kawaida, sio kukumbusha mambo ambayo wewe inaweza kaleta simanzi katika moyo wako.
Sawa, nimekuelewa.
Nasi, hebu angalia getini wageni gani hao?
Tena. Jambo marhaba za kwenu.
Shikamoo baba. Salama zako.
Nenda kwa mtia kwa nenda.
Ah, umtaki babu.
Nenda ile.
Jamani. Nini?
Mwanamke unakataa mwanaume.
Basi basi basi. Chukua mtoto, chukua.
Nini?
Mtoto. Basi mwanangu.
Yaani hataki hata kufurahi kwamba leo ukaja kwa mwanaume. Mama vipi, habari za kwenu?
Salama zako.
Salama, mzee jambo.
Hajambo sijui wewe.
Unasemaje huko?
Salama tu.
Mimi nashukuru. Tena ujio wako umekuwa mzuri. Labda niseme kitu kimoja. Vipi, umeongea jambo lolote na kaka yako?
Ndiyo baba. Na hilo ndio lilonileta leo. Unajua nini baba? Karani ana jeraha kubwa sana ndani ya moyo wake.
Najua hilo.
Na mimi nimemfungulia jeraha ambalo lilonikaa kwa muda mrefu sana. Kwa sasa Karani anatambua maumivu kutofautiana. Na leo amekuwa mnyonge sana. Na nikimwangalia ndani ya mboni za macho yake inaonyesha dhahiri kwamba atakubali kufuata mwongozo wako.
Mimi nalijua hilo. Kweli nimefurahi. Unafikiri mtu gani angeweza kulea mtoto sio wake? Toka ule uchanga mpaka amefikia hapo alipo. Mungu haki ya mama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini naomba sana ukae na ndugu yako. We nini kaka nini? Ukae na ndugu yako. Mimi nakutegemea wewe. Najua kabisa na ndugu yako mnaongea unafikiri kama mtu na binamu yake. Kaa uongee naye cha msingi. Hebu nenda naye huko bwana, mkamfanyie chakula.
Haya, nyamaza.
Sitaki kelele mwanangu, vichwa kubwa.
Basi nyamaza tena.
Mwanamke gani anamuona mwanaume anaanza kukilio?
Tena ukachukue tamu eh? Beba mtoto. Beba mtoto.
Haya, nenda kanipikie basi huko.
Twende. Twende. Mbona mwangalia sana babu?
Mke wangu. Mke wangu. Mbona unapenda kulalamika lalamika? Mimi nishakuelezea yote alionipata. Mimi mwenyewe sijapendezwa kabisa jinsi alivyonifanyia.
Ishia hapo hapo. Tena usinichefue kabisa. Hivi wewe ni mwanamume gani? Mwanamume gani ambaye unashindwa kutumia akili yako? Hem, jiangalie kidevuni kwako mme wangu. Hiyo ni ishara ya utu uzima. Sasa kwa nini unashindwa kutumia utu uzima wako? Kwa nini unashindwa kutumia utu uzima wako na kuuliza? Na wao walikukosea. Kukuchania msuli tu. Laiti ingelikuwa mimi, ningekung'oa hii midevu yako kwa upanga hii. Nilifikiri utamwita Mashaka na umweke chini kwa sababu wewe ni mwanamume mwenzio na umuongoze katika mstari ulionyooka. Cha ajabu wewe unafuatisha akili zake Mashaka. Mashaka ni mtoto mdogo tu. Na wewe midevu ya bure, hauna akili, mtu mzima ovyo. Nipishe nipite mimi.
Mke wangu.
Niache bwana, nipishe, niache.
Ngoja kwa kuambia.
Nipishe mimi, niache.
Sikiza kukwambia.
Nisikilize nini?
Mimi mwenyewe hapa unavyoniona.
Sitaki uongee chochote. Kama ungekuwa muongeaji, ungeongea huko walikokuchania msuli wako. Mbona umeshindwa kuongea? Umerudi kiai yai hapa, patashika nguo kuchanika. Muone kwanza.
Mke wangu, haya mambo yanatakiwa tunakaa chini kama tunaongea. Sio nakaa hapa tunaongea hivi sauti kubwa. Uone kama unanizalisha mimi mmeo. Huko nimezalishwa hapo nakuja unanifanyia hivi hivi, mimi kosa langu kubwa lipi?
Sikiliza mme wangu. Wewe ni kiasi cha kumuita Mashaka, Na ukae naye chini kwa sababu wewe ni mtu mzima, yule ni mtoto mdogo kwako, Na umueleze kwamba ile familia haitufai. Haitufai hata kidogo. Yaani achane nayo kabisa, achane nayo. Yaani hapo mume wangu tutaelewana. Bila hivyo mimi na wewe tutakuwa tuna maelewano.
Hiyo ni kweli, lakini itakiwa siku
Pesa ya posa kwenu. Na hilo ndio itakuwa sababu ya wewe kuchezwa haraka ili uje kuishi na mimi.
Asante Mashaka kunifariji. Wewe ndio mfariji wangu wa mwisho ambao uliukia. Tafadhali naomba usinisahau.
Ona chulila toni ndodo wangu basi tena. Nyamala mwanangu. Hiyo maswala ya kawaida ndodo wangu nyamala. Seka ugendelee kulila kulika nyamala tena. Seka ugendelee kulila ndodo wangu. Ila nino ndio ngoma. Ndio ngoma ndodo wangu, kapata hasara mamako babako, ndio maana tuwe tuvika hano, sio tuiza kuja hanyamala tuiza gwegwe hanyamala basi.
Umemfurahisha mama, Nendeze umempata mkole, umemfurahisha mama, ungepata mimba revenge ungeiyama. Wambea tena washarati, walisema una mimba, mtoto yuko wapi?
Shughuli hii wanangu, na mimi niwepo, lakini ndio hivyo tena, kibiashara na pesa ndio mambo yote.
Ni kweli, ni kweli.
Mimi nawatakia tu kheri, Mwende huko kijijini, shughuli ikaishe vizuri, Lakini nitakaporudi safari wiki ijayo, ni lazima nifanye tafrija kubwa ya aina yake.
Wow.
Nipatie picha itakuwaje hiyo?
Mimi nataka huko mkaonyeshe wakwe zenu kwamba mtoto wetu tulikomtupa kuna hela, kuna neema.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Mwanangu, mimi nasema hongera sana, umepata mke.
Sawa.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Baba, nashukuru kwa kutupa baraka zako.
Na mama, wewe sasa ndio kiongozi wa msafara na kutegemea. Sawa?
Haina shida baba, kila kitu kitaenda sawa.
Na huyu bwana ndio mwenyeji wenu.
Ndio.
Naomba shughuli hii kaende vizuri. Mubarikiwe sana.
Asante wewe.
Najua mimi tena huko nitakuja kuona kwenye hayo mambo ya picha zenu mtakazopiga za video.
Mambo ya digital.
Baba, hamna wasiwasi. Yaani mimi nitakusanya marafiki zangu wote. Baba, mimi nashukuru kwa kutupa baraka zako.
Haya. Wewe wendi.
Ah, baba huyo aendi.
Sasa nyumba itabaki na nani?
Lakini sawa, inapaswa wabaki kwa sababu kwa ajili ya kukaribisha wageni wengine watakaokuja nyuma yetu. Tutakuwa ndio.
Jamani.
Nyumba itabaki na nani? Wewe wendi. Wewe timu lako la hapa mjini nikirudi.
Kutakuwa na wageni wengine watakuwepo hapa.
Haya.
Mashaka, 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 hivi unafikiria nini juu ya udhalimu huu?
Sasa mimi nitafanyaje?
Yaani Mashaka, na umekubali Mashaka, umekubali kuniacha niolewe na watu wa mjini.
Sasa mimi nitafanya nini? Sina jinsi.
Mashaka, mimi sipo tayari. Haki ya Mungu, naomba nisaidie Mashaka, naomba uniokoe. Sipo tayari kabisa kwenda mjini.
Mashaka, mbona sasa umepigwa Mashaka? Na inakuwaje unaondoka bila kutuaga sisi marafiki zako Mashaka? Eh?
Mashaka.
Sasa mfanya nini?
Angalia vitu ambavyo unafanya sasa, unaona sasa.
Mashaka.
Angalia bwana.
Angalia, si unaona mwana.
Yaani sijui inakuwa vipi, yani unafanya vitu ambavyo havipo kabisa yani Mashaka, kwani unafanya hivyo?
Mashaka, Mashaka, ona sasa Mashaka, nilikwambia mwanangu, eh? Lakini ukitaka kunisikia. Kwa nini Mashaka upendi kunisikiliza, eh? Mimi ndo mzazi wako, eh? Kwa nini hutaki kunisikiliza Mashaka? Angalia sasa yalokukuta. Asosikia la mkuu vunjika guu mwanangu, eh? Hebu angalia yalokukuta.
Sawa sawa. Ni kweli kabisa nachoongea shangazi. Okay, tuondoke naye basi.
Hebu angalia unataka kuvunjika mguu.
Ndio.
Nimwambia Mashaka masuala yote anyachie mimi.
Sawa sawa.
Na mimi sikuona busara nikae niamue jawabu lolote, kwa sababu wewe nakujua wewe ndio karibu wa Mashaka.
Ndio. Sawa sawa kabisa.
Na najua kwamba la kwako na la kwa Mashaka lenu ni moja.
Moja.
Sasa mimi nataka tufanye kitu.
Kitu
Ya.
gani hicho tena mjomba?
Nataka tufanye kitu. Wao si wameamua sio kutudhalilisha, kutufanyisha kijiji hichi tuonekane mtu kila anapopita ovyo, mtoto kanibebesha mbwa mimi mtoto yule. Sasa nahitaji tufanye kitu ambacho itashangaza wana, yani kijiji kizima hiki kitashangaa.
Sikiliza mjomba, mimi nimekuelewa ulichoongea, sawa eh? Na mimi niko tayari kufanya hicho kitu unachotaka, lakini sasa mimi sijui kitu gani.
Sasa nahitaji kitu kimoja. Njoo pale napofanyaga fanyaga mambo yangu pale, napokunywa kunywa kidogo pale. Tunapajua pale.
Pale mimi napajua, lakini sasa mjomba, ngoja. Kitu kinachowezekana sasa hivi unaweza ukakiongea tu sasa hivi, kwani mpaka nije hapo?
Hicho sio kitu cha kuongea. Nataka kitu cha kufanya vitendo. Tunatoka tunafanya vitu kwa vitendo.
Aha.
Nimezima ngoma, nataka nitoe mwali wangu, wale wageni tuliowangojea washafika. Nipigieni mdundiko nikamtoe mwali wangu. Sawa?
Sifa rafiki yangu, sikoni sababu yote ya kulia. Tumeshafanya kila mbinu. Naona mtafuta mtoto watu bure balaa. Haya mambo ni watu wazima, bora tuachie wenyewe wamalize.
Sikiliza moja nikwambie. Sisi tunatakiwa tuonyeshe njia moja kuhusiana na hili swala la mila. Leo kwa Nendeze, kesho kwangu, kesho kutwa kwako Mwaija.
Sasa tutafanyaje?
Sikiliza moja nikwambie, ipo njia ya kufanya.
Basi kama tutatue.
Kuolewa na mtu asiyemlizia.
Ulinzi. Pita huko. Changamka. Tenga ulinzi.
Leo tushapanga sehemu tupite hivi. Usiende.
Leo kama hivyo bibi harusi anaondoka anaenda.
Hakuna anayejua jamani. Fikirieni tumetoka mjini, gharama ngapi tumezitumia tunakuja huko.
Hamjui wapi na nyinyi wazazi, swala hili lote mnalijua eh? Mnalijua kabisa
Pengine nalia kinafiki.
Unaweza kuambia kitu gani ambacho kinatokea?
Sina lolote la kuongea juu ya ile ambayo limetokea.
Huwezi kusema unataka kuongea na mtu. Nafikiri utambue wewe hawa ni ndugu zako. Ina maana umetuleta kwa ndugu zako ili utuzalishe sisi, ndio?
Sikiza Mr. Karani. Sina maana hiyo. Sawa. Na huwezi kunilaumu.
Una maana gani? Una maana gani? Mbele ya macho yetu mwanamke ndio unahitaji kumuoa achukue mbele ya macho yetu kweli? Haijawahi kutokea hata siku moja. Mabloki, unaweza kubali naye wewe?
Hapana. Sikiza Mr. Karani. Huwezi kunilaumu mimi. Na wala huwezi kulaumu kabila la Kizaramo.
Lamek, najua utawatetea kwa sababu ndugu zako. Lakini sikutegemea kabisa kama ungetuleta katika kabila la Kizaramo ili tuzalilike. Tufanye kitu kibaya. Na kijiji kizima na kabila zima la Kizaramo litatambua mimi ni nani kwa kutumia mkono wako. Mabloki, kwa kutumia mkono wako lazima tufanye kitu kibaya juu ya vijana.
Niko pamoja na wewe. Lolote lile.
Kama kweli pamoja na mimi, tafadhali naomba usambaratike. Sambaratike Lamek, hakikisha tunatia mkononi. Mabloki.
Kitu pale. Lazima nimalize. Sima, huyo huyo huyo, anakuja huyo.
Tumekosa nini sisi kwenye hii dunia? Tuweni basi. Kwa nini jamani? Kwa nini mnatufuatilia? Tumekosa nini kwenye hii dunia? Tumewakosea nini sisi? Kwa nini mnapoteza furaha iliyo ndani ya mioyo yetu? Mapenzi nilizaa kwa mtu ambaye unampenda. Ndani ya moyo wangu kuna nafasi ya mtu mmoja tu. Na kwa nini mnanilazimisha niolewe na mtu ambaye simpendi jamani? Kwa nini? Mimi sipo tayari. Sipo tayari kabisa kuolewa na mtu nisiyempenda. Ni bora nife.
Nendeze, ni upumbavu gani ambao unaongea? Nendeze, huo ni upumbavu mdogo wangu. Hayo ni mawazo ya kimaskini. Huo ni ujinga mdogo wangu.
Nampenda sana Mashaka. Yeye ndio chaguo la moyo wangu. Sipo tayari kuolewa na mwanaume mwingine. Ni nife naye. Nipo tayari kufa pamoja na Mashaka.
Hayo ni mawazo ya kimaskini.
Sitaki! Kwa nini mnanilazimisha? Kwa nini mnanilazimisha? Kwani wewe dada huna mwingine? Kila kitu unajua kwamba mimi huyo mwanaume simtaki. Kwa nini unanilazimisha?
Sikiliza nikwambie kitu. Juu ya yote ambayo umeongea, ninayo maamuzi. Mimi ndio mwenye haki ya kuamua. Na nyinyi hamna uwezo wa kuweza kufanya chochote juu yangu mimi. Nina uwezo wa kufanya chochote juu yenu. Angalia wapi mwisho wa mbio zenu. Tayari mpo katika mikono yangu. Sasa juu ya hili ambalo limetokea, sasa ninafanya maamuzi yatakayoshangaza jamii nzima na kijiji kizima, ndipo kitakapotambua mimi ni nani. Babu zenu. Lame ya kamata. Kuja hapa. Inuka. Una uwezo wa kufanya chochote kwangu. Nina uwezo wa kufanya vile niwezavyo. Mnajifunza michezo ambayo mwiwezi. Sasa kimya. Sasa nataka jamii itambue nini ambacho mimi nataka nifanye. Nataka kijiji kifahamu juu ya tukio ambalo wamelifanya. So kila aliye hapa atanifuata mimi kule ninapoelekea. Lazima nikaonyeshe kile ninachotaka kukifanya mbele ya jamii nzima, waone nini nitaamua juu ya wadhalimu hawa. Okay? Inafahamika. Inafahamika kwa yale yote ambayo wamefanya haya, wameyafanya hawa. Kwa vile mimi ni mhusika mkuu juu ya hili, nina machache ya kusema na nina maamuzi ya kuamua juu ya udhalimu huu ambao umefanyika. Silaumu, siwezi kuilaumu jamii nzima au kijiji kizima juu ya tukio ambalo limetokea. Lakini haya yapo katika maisha ya kawaida ya wanadamu. Lakini juu ya yote ambayo yametokea, na mimi nikiwa kama mtu ambaye nimejiandaa kikamilifu kuweza kumuoa mwali huyu, Nina machache tu ya kuweza kuzungumza mbele ya jamii hii ambayo inatuzunguka hapa. Ni miaka 3 sasa tangu mke wangu mpendwa niliyemuoa miaka 6 iliyopita atoweke katika mikono yangu. Mwenyezi Mungu alikatisha upendo wetu. Aliniachia kichanga ambacho hakijawahi kunyonya hata siku moja. Kutokana na upendo wangu wa dhati kwa mama yake, nilikilea kwa mikono miwili kwa kushirikiana na shangazi yake ambaye ni dada yangu. Ilikuwa ni vigumu sana mimi kuweza kuingia tena katika swala la ndoa, lakini kutokana na ushauri mbalimbali niliopewa na ndugu zangu, waliniasa, walinishawishi niweze kuingia tena kwenye himaya ya ndoa kwa kushirikiana na mshenga aliyejitoa kikamilifu katika kuhakikisha mtu wake wa karibu ninapata mke aliyekamilika, si mwingine ila ni binti wa Kizaramo ambaye ni huyu hapa. Juu ya yote haya, lazima nitoe hukumu juu ya udhalimu huu ambao umetokea. Ndugu na jamaa wote ambao mmehudhuria hapa, naomba mniwie radhi kwa hili ambalo mimi nitaliamua juu ya hawa ndugu zangu, kaka zangu na wadogo zangu. Naomba mniwie radhi kwa yote ambayo mimi nitayaamua, kwani mimi pia ni binadamu, huenda nikawa na mapungufu juu ya hiki ambacho nakiamua hapa. Iliniuma sana na itaendelea kuniuma siku zote, na hata jamii inapaswa itambue kitu ambacho kipo katika mioyo ya watu. Kwa vile nimeshaomba msamaha juu ya wote, nina hakika kabisa hiki ambacho mimi nitakiamua mtanisamehe na hamtokuwa na chuki na mimi. Umefika wakati wa mimi kuweza kutoa hukumu. Nimetambua kuna kitu kizito katika moyo wako, na sasa umefika wakati wako. Uko huru, uko huru kwa ajili ya moyo wako. Yeye ndiye mwenye mamlaka ya kuwa na wewe. Unapaswa uende kwake, kwa sababu kuna kitu ndani ya moyo wako.
Kankataa mwanamume wa mjini.
Haiwezekani.
Eh?
Yeye ndiye mwenye mamlaka, ndiye mwenye mamlaka ya kuweza kuwa na wewe. Anapaswa na anayo haki ya kufanya hivyo, kwa sababu kwenye moyo wake pia kuna kitu mimi nimekigundua. Ndio maana leo mbele ya jamii hii ninataka kuwadhihirishia kile ambacho kipo ndani ya moyo wa mtu, kamwe hakiwezi kutolewa na mtu. Nenda kwa yule anayekupenda. Yeye ndiye mwenye mamlaka ya kuwa na wewe.
Jipe imani na mimi nitakupa imani. Wewe kwangu ni asali, sitamani uende mbali, kwangu itakuwa hali si shwari, hali si shwari.
Haipendezi kabisa kuwatenganisha wale ambao wanapendana. Yeyote ambaye anapenda anapaswa awe jasiri juu ya yule ambaye anampenda. Kama Mungu ndiye mwenye uwezo wa kuweza kubatilisha wale ambao wanapendana, kwa nini sisi tuingilie mapenzi ya watu? Tangu sasa jamii inapaswa itambue, tuache wale ambao wanapendana waoane. Kupitia gharama ambazo nimezigharamia juu ya ndoa hii, juu ya shughuli hii ambayo watu wamejumuika kwa ajili ya kushuhudia jinsi mimi ninavyooa, Mashaka na Nendeze wataoana. Moyo wangu
Haya maamuzi unayotoa naliona ni sahihi sana. Tutaenda kumwambia nini baba?
Oh, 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 oh,
Nakuamini.
Nendeze nenda kaishi salama, usisahau fadhila za Mashaka, uyakumbuke mazuri tuliyofanya. Ni kweli mimi na wewe tulipendana, heshima kwa mume ni jambo la maana, dharau kiburi kweli havina maana. Uyakumbuke mazuri tuliyofanya, ni kweli mimi na wewe tulipendana. Nendeze, nendeze, nenda salama, Mungu akipenda sisi tutaonana. Dar es Salaam.
Hebu wapisheni hao.
Wanataka uniache mama, wanataka mimi nibaki mwenyewe, hawapendi nikiwa na wewe, wanataka nibaki mwenyewe, hawapendi nikiwa na wewe. We mama we, eh, we mama ho, oh, we mama we, eh, we mama ho, oh, pendo lako ni asali, wanalitia shubiri, wanaleta ufezuri ili tuwe mbalimbali. Pendo lako ni asali, wanalitia shubiri, wanaleta ufezuri ili tuwe mbalimbali. We mama he, eh, we mama ho, oh, we mama he, eh, we mama ho. Wanasema sana na wanaponiona, roho za wauma wanataka uniache mama. Wanasema sana na wanaponiona, roho za wauma wanataka uniache mama, wanataka mimi nibaki mwenyewe, hawapendi nikiwa na wewe, wanataka nibaki mwenyewe, hawapendi nikiwa na wewe.
Tuliza moyo tabibu, natafuta sababu, wakati wa kula mbivu watakonda nao. Zamu yangu kuwa nawe, tulia, siwezi kuacha mwenyewe. Tulia, zamu yangu kuwa nawe, tulia, siwezi kuacha mwenyewe. Tulia, wewe baba we, wewe baba we, wewe baba we, wewe baba we, ah. We baba we, baba we,
Oh, Revenge Production, Jumsase Wale, hey, hey. Tony Lisa,
You're my voice.
Hey, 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 hey.